Naibu Waziri wa Mifugo Abdallah Ulega amelazimika kutembea kwa miguu yake mwenyewe umbali wa zaidi ya kilomita 2 kwenda kuona bwawa la kihistoria lililochimbwa na serikali ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere la Kaiwanga mwaka 1975 kata ya Ndedo, bwawa ambalo lilihudumia wananchi na mifugo yao kisha kupasua mwaka 1978. Baada ya kupasua bwawa hilo, ndoto ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilizima kwa wananchi hao ambao walisaidiwa na bwawa hilo, hasa jamii ya kifugaji Maasai na mifugo yao. Na sasa serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan imekuja kufufua ndoto hiyo kwa kutenga kiasi cha shilingi milioni 500 za kukarabati bwawa hilo ili wananchi hao na mifugo waweze kupata huduma ya maji.
Limejengwa 75, mbunge wa wilaya ya Kiteto alikuwa Kimosa na rais wa nchi alikuwa Mwalimu Nyerere, na likapasuka 78.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto John Chimbi alisema bwawa hili litajengwa mwaka huu. Kazi nyingi zimefanyika zikiwemo kupima udongo.
Kwa sababu zile kazi za designing, kazi za kupima topographical na geotechnical survey zimemalizika. Hii inachukua kama 25% ya kazi imefanyika. Kwa hiyo kazi iliyobaki 75% ndio kazi ambayo itakuja kufanyika sasa kuanzia baada ya wizara kuwa ikiwa imepitisha designing mpya ya mradi.
Mbunge wa jimbo la Kiteto Edward Ole Kaita akizungumzia mradi huu alisema utafanya wananchi hao wamkumbuke Rais Samia Suluhu Hassan katika maisha yao yote, ambapo awali ndoto yao ya kupata maji ilizima baada ya bwawa hilo kupasua mwaka 1978.
Kwa kweli mradi huu itawafanya wananchi hawa wa kanda hii wamkumbuke Mama Samia maisha yake yote. Wafugaji hawa kama nilivyokuambia hapa, 90% ni wafugaji. Kwa hiyo kilimo hapa ni asilimia ndogo sana.
Naibu Waziri Ulega aliyefika kuona bwawa hilo la kihistoria Kaiwang alisema Rais Samia Suluhu Hassan anataka kutimiza ndoto ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kusaidia wananchi kupata maji pamoja na mifugo yao.
Suluhu Hassan anakuja kutimiliza ndoto ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Anafanya mengi yaliyootwa na kuwazwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na yeye Mama Samia ni mtoto.
Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.